Moja ulilozungumza kwanza nalo, lazima tuchukue nafasi hii. Kuna ile utani wa Simba na Yanga, lakini kuna uasilia. Cha kwanza lazima tumwombee ndugu yetu Ally Kamwe, ni jamaa yangu, rafiki yangu wa karibu, kwa sababu jambo lomkuta sio dogo. Maana yake unaweza kufika katika lugha nyepesi, alionja umauti kidogo, lakini akarudi duniani ili kuendelea na mambo yake. Kwa hiyo lazima tufike mahala tumwombee dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na afya njema. Naamini ameimarika, atarudi kwenye kazi yake. Tutaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba tunajenga kwa pamoja taifa la Jamhuri ya Muungano chini ya mwanamama shupavu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Lakini kikubwa kama ulivyozungumza, Dar es Salaam Young Africans ameshinda goli 4 dhidi ya Belouizdad. Naona waandishi sura zenu zimependeza sana na furaha imekuwa kubwa kwa sababu story imepata. Timu ndogo inapofanya maajabu story inakuwa kubwa kuliko ni timu kubwa. Leo toka Mungu kaitengeneza dunia, eleweni vizuri hapa. Tena leo nataka kuongea kwa vituo, watu wenye hoja za msingi nataka waende wakakomenti kwenu, nanyi mletee kwamba watu wamecomment, waulize maswali, mje kunambia kuna watu wameuliza maswali, niajibu mimi, msiajibu nyinyi, mtakuwa mnitendee haki. Kwa historia yao toka 1935 ndio kwa mara ya kwanza wanakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Target yao sio robo finali. Target yao ilikuwa kutafuta group stage baada ya miaka 24 toka Ally Kamwe iko shule ya msingi. Kwa hiyo katika maisha haya maneno yote tunasoma katika vitabu, haya maneno yote tunasikia yapo. Hao wamepata zali. Na ili ukitaka kuamini kama haya zali, ndio kwa mara ya kwanza toka Mungu kaitengeneza dunia. Nenda kwenye posti za CAF isike. Wanasema Yanga the first. Ndio wanatengeneza historia toka dunia ilivyotengenezwa kufika robo finali. Tunawaambia ndugu zetu haya ndio maisha ya robo finali. Wao wanaanza kuja, sisi tumeshazoea kuishi, tuna miaka 4 tunaishi huko. Kwa hiyo unachotaka mtangazaji huwezi kukipata kutoka kwangu kuwapongeza, isipokuwa wajipongeze wenyewe.
Lakini sio kama ni jambo la kitaifa hili.
Jambo la kitaifa tulianza sisi na tulileta manufaa kwenye taifa. Tulivyoingiza nchi nani Simba mara 4 kwenye mashindano ya klabu bingwa, nchi imepata faida, tukapeleka timu 4. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kufanya mambo huwa tunafanya mambo kwa faida ya Simba na kwa taifa, kwa faida ya taifa. Sisi ndo watu pekee Afrika Mashariki na Kati. Uzuri tuliofanya wenzetu utopolo hawa wakatupa jina, sisi tukaitwa mwaka robo. Maana yake wanajua kabisa hawa Simba Sports maisha yao robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Hapo. Huu ni ukurasa wa Jemedari Saidi huyu bin Kanzumari, Voice of Voiceless. Ameandika hapa, mchezaji mwenye thamani kubwa kiwanjani MVP. Mpaka sasa hakuna mchezaji kwenye ligi kuu bara ana performance kumzidi au sawa na Pacome Zouzoua wa Yanga ambaye ni raia wa Ivory Coast. Ukiachana na takwimu zozote unazozijua kumuhusu, lakini uwezo wake wa kucheza soka kama sanaa ya maonyesho ni mkubwa na unaotoa furaha na burudani hata kama wewe si gongowazi. Amefanikiwa kulazimisha mpira kutii mambo mengi yanoanza. Hapa huyu sasa ni Jemedari Saidi, miongoni mwa wachambuzi jadidi. Yuko wazi. Current time ana goli 3 Champions League, ana assist 3 Champions League, ana goli isiyopungua 5 ligi kuu Tanzania bara. Kwenye ubora wa kiwango chake this time round Pacome hahitaji heshima yoyote.
Kwanza nimshukuru Jemedari, nimpongeze. Kwa sababu siku zote huwa nathamini sana mawazo ya mtu. Lakini niwaambie tu hadithi ndogo. Jana nilikuwa na rafiki yangu Masau Bwire. Alikuwa anamzungumzia Kichuya ni mchezaji bora kwenye ligi kuliko ni mchezaji mwingine yoyote. Tuyaheshimu mawazo ya Masau au tuyaache?
Naheshimu.
Na inaheshimu mawazo yake kwa sababu ni binadamu kama mimi Jemedari.
Kwa hiyo unaondoka na Pacome na Chama, si ndio?
Naondoka na Clatous Chota Chama. Nimesema anafurahisha, anaburudisha na anakera. Taifa lake linamjua.
Kwa sasa Pacome afurahishi, aburudishi wala akeri.
Hilo swali la kwako utajibu mwenyewe.
Lakini hapo hapo Kisugu, nataka niulize swali moja la kuumiza kichwa. Chama huyu unayemzungumzia angekuwa yuko Ivory Coast angeitwa?
Ange kuwa yuko Ivory Coast angeitwa, ndio angeitwa.
Angeitwa jina lake Chama au angeitwa timu ya taifa?
Angeitwa timu ya taifa ndio swali lake. Angeitwa timu ya taifa.
Kwa hiyo unamaanisha timu ya taifa hii ya Ivory Coast iliyochukua ubingwa wa Afrika, Chama ingekuwa iko ndani.
Brother, unamjua vizuri Clatous Chota Chama. Ndio mchezaji ambaye kuna timu kila mwaka inamsajili mwaka huu wa impati. Kwa ubora wake.
Hiyo timu labda hiyo Madrid. Kama timu zetu za hizi za namna hii? Hapana.
Nasema hivi. Na hili nendeni mkamuulize jemedari. Mwambieni Kisugu kasema kuna Yes ndo kaandika.
Jemedari? Kaandika vizuri hapa.
Yes ndo kaandika.
Ndio.
Na mimi nimeheshimu mawazo yake. Kwanza lazima na kweli mimi namheshimu jemedari. Kwa lika hizi mbili.
Mbili.
Moja ni mwandishi bora, lakini pia ni mchezaji ambaye wakati anacheza mpira mimi nimemshuhudia kwa macho. Wewe sike bado.
Amekuwa mpaka top scorer, mimi namjua vizuri. Wewe unachukulia mimi mdogo mdogo.
Kwa hiyo katika nyanja hizo Jemedari mimi nafanyaje?
Yupi?
Namheshimu. Lakini moja nachokwambia, jemedari ujue ni binadamu na hakuna mwanadamu mwenye ukamilifu katika dunia anaheshimu mawazo yake. Lakini nendeni mkamuulize, hivi ni kweli Kisugu kasema kuna mchezaji, kuna timu kila mwaka inamhitaji, inamkosa?
Sijui yuko Simba huyo.
Yuko Simba Clatous Chota Chama.
Anatafuta na Azam kila siku, si ndio?
Sio Azam Dar es Salaam Young Africans wanamtaka nini unajui bana wewe.
Ah. Sawa. Kumbe Yanga wale.
Ushahidi wewe sio nao.
Mbona
Kwa hiyo Kisugu, hapo swali lako liko wapi kwenye medali?
kumbe unaambia jamani nini?
Mimi sina swali, nimeheshimu mawazo yake.
Hilo usema kwamba tukampelekee jemedari kuhusiana kila mwaka.
Nendeni mkamwambie hivi ni kweli huyu Clatous Chota Chama kila mwaka anatakiwa na hao wagongo wazi kama alivyoandika yeye. Hivi ni kweli? Alafu majibu atakutumieni, msipate tabu ya kuja. Mnajua komenti zangu bana, mkaekeni comment kwangu nitaona kwamba jemedari karibu hivi.
Kwamba kaka kwa juu.
Lakini pia niwaambie tu Watanzania, sikutaka sana kupita katika hii kona.
Lakini pia
Hizi taarifa nazo tunazoziandika mara nyingi kwenye akaunti hizi, kuna watu wengine wanatengeneza hizi comment kwa maisha. Huko sitaki kwenda kuutengeneza huo mjadala. Nendeni mkaangalie kwenye akaunti za CAF, Chama kapostiwa mara ngapi? Pacome Zouzoua kapostiwa mara ngapi?
msimu huo unamaanisha kwenye historia tukafukua makaburi yote tangia mashindano yanaanza.
Shida yenu nyinyi ndio hiyo.
Sasa tunazungumza sasa hivi current time kwamba Yanga ana mchezaji ambaye anazungumzwa zaidi Pacome Zouzoua. Hakuna dhambi mtu kuzungumza kwenye ubora wake.
Ni mchezaji wao kumzungumza ni sawa, anafungwa, lakini hapa kuna kitu kimejificha. Wewe nenda kamtafute Chama, nenda kamtafute nani yule Mudasiri ya, nenda kamtafute Pacome, kamtafute Mudasiri haya. Wewe mwandishi gani wa nchi hii umemwona kaika comment yake kubwa kumzungumzia Mudasiri kwamba uwezo wake umepanda? Tusiishi kwa kununuliwa, tusiishi kwa fadhila. Huwa siku zote nawaambia katika maisha, angalia fadhila isikununue. Ikikununua kwa nani? Mtumwa.
Kwa sababu akisifiwa Chama sio fadhila, akiwa bora. Akisifiwa Pacome ni fadhila, mnanunuliwa mtakuwa watumwa.
Nimejibu la Chama, narudia tena, anafurahisha, anaburudisha na anakela.